Zakaria Sichone ni mtoto wa pili wa aliyekuwa mchungaji wa Moravian. Kwa niaba ya familia ningependa kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya mazingira haya. Ukristo haimaanishi kwamba ni tambarare, hapana. Ukristo inamaanisha kubeba msalaba na kumfuata Kristo. Ni neema ya Mungu kubwa sana kwamba tulipata kibali na nafasi kuagana na baba yetu. Yalikuwa sio mazingira mepesi sana, lakini Mungu alituwezesha. Katika mazingira magumu kama haya, Mungu pekee yake ndio anasimama na kujaribu kusogeza mbele. Lakini cha pili pia ningependa kuwashukuru sana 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 shirika Yohane. Baba yangu na mama yangu wakiwa huko Tanzania, tukiwa tuko mbali nao, huwa tuzungumzi nao sana, kwa sababu wana amani na wanafurahi sana kwenye vikundi, kwenye shughuli za kanisa, kwenye shughuli za kijamii. Ni kwa sababu walikuwa occupied na mazingira yao yalikuwa ni mazuri sana. Lakini sasa hizi baba yangu hayupo, mama yangu atabaki peke yake. Lakini kwa imani naamini kwamba uaminifu wa Mungu utabaki pamoja naye hata kama tuko mbali. Lakini pia ningependa kuwashukuru kanisa. Baraka zote ambazo zimekuwa zikipita katika familia ya Sichone zimepitia kupitia kanisa. Ni ngumu kueleza kitu kimoja kimoja, kwa sababu kuna mambo mengine pia ni makosa hafanyi kufanyika, lakini kila ambacho Mungu ametupa katika familia ya Sichone kimepitia kupitia kanisa la Moravian, majimbo yote na sehemu zote. Ningependa kushukuru sana kanisa kwa nafasi ambayo mmeifanya kuanzia mwanzo baba yangu mpaka mwisho. Mungu awakumbuke sana. Lakini kiukweli kwamba kanisa sio la mtu mmoja, kanisa ni la Bwana. Ndio maana sifa na heshima tunamshukuru sana na tunamrudishia Mungu wetu. Watu hawa walipo nyuma, hawa mnaoona hawa ni watu wa kawaida mkiangalia kwa namna ya kawaida, lakini sio watu wa kawaida kama unafikiria. Wana majukumu mazito sana ndani ya mioyo yao. Mwakumbuke katika maombi jamani, sio kazi nyepesi hii. Sio swala kwamba ni kukaa tu mbele hapa na kuongea na kupanda gari na kwenda na kurudi. Kazi zao ni ngumu sana. Mama wachungaji pia msiwasahau kwenye maombi, wanafanya kazi ngumu sana. Nipende kuwashukuru sana nyie wote hapa mbele. Sura zenu nyingi sana zitambua na zikumbuka sana. Mungu awatie nguvu akakumbuke utumishi wenu hata katika siku zenu za mwisho. Lakini pia sio mahali pake, ningependa kusema asante sana mamangu Beatrice Sichone au Beatrice Namwinga. You are the best woman to my father. He was happy till the last time. Mungu abariki nyote jamani, asanteni sana.